Kututengenezea meza nzuri mbili nzuri, moja ya chuma kwa ajili ya wapiga picha wetu wa television. Karibuni sana watumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana. Si tu hiyo meza ya wapiga picha wa kamera yetu ya TV, bali hali kadhalika wametutengenezea na box moja jingine kubwa la chuma kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vya watangazaji mahali pale kwenye mitambo. Naomba kanisa muwapigie makofi. Niombe wachungaji tuweze kuwawekea mikono watumishi wa Mungu hawa. Wachungaji, naomba tusogee mahali hapa tuwawekee mikono. Wameonyesha moyo wa upendo, wameliangalia kanisa, wameona wapi pamepungua. Hawakuhitaji kuchangisha mtu, bali wameona wajitoe wao wenyewe katika kile ambacho Mungu amewapa, wakapanda mbegu madhabahuni ili Mungu hiyo mbegu apate kuizidisha. Watumishi wa Mungu, karibu. Karibu Mchungaji Dickson.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watumishi wako, kama vile ambavyo mtumishi wako amesema ya kwamba Bwana umewapa macho ya kuona, nao wameona nyumbani mwako kwamba kuna jambo lilikuwa limepungua. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, ninauliza neema yako, kibali chako, mafanikio yako, mbingu za mbingu za mbingu zikawafungukie katika jina la Yesu Kristo. Ukabariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Ukabariki hatua za mafanikio yao katika jina la Yesu Kristo. Ukabariki uzao wa matumbo yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wape afya njema katika jina la Yesu Kristo. Wakutanishe na watu wanaofaa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nyota zao zikang'ae katikati ya wengi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ukawahifadhi nyumbani mwako kila inapoitwa leo, ili utukufu wako Bwana ukaendelee kuwafunika. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Asante wachungaji, naomba msiondoke. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, Bwana na Bibi Henesi Silaha. Kanisa la Bwana, naomba tuwampigie Bwana makofi kwa ajili ya watumishi hawa. Bado tunayo nafasi, bado tunayo nafasi. Yamkini na wewe Mungu akakupa macho ukaona mahali pengine kwamba hapa pamepungua hiki, hapa pamepungua vile. Hebu ujitoe sawa sawa na uaminifu wa Mungu, Mungu atakubariki.